Offcut ama mbao ama changarawe magumu, kwa sababu yalikosa upako. They are not oiled, they are not greased, they are so dry. Ndivyo tunaambiwa tuweze kuwa waangalifu, tuweze kulinda, kuitetea na kuhifadhi kile chema ambacho Mwenyezi Mungu ametujalia. Ndivyo tusiwe kama Petro, ya kwamba tutamruhusu kumfungulia dirisha ama mlango wa shetani aweze kututumia. Ndivyo he became a tempter. Wakati amechukua Yesu aanze kumkemea, aliambiwa there is also a spiritual image in it. Ameenda mbele ya Yesu sasa anamwambia tusikie, kwa sababu anamwangalia direct akimuongelesha, nisikie. We are not supposed to be in front of Jesus but behind Jesus. Hatuwezi kwenda kumtangulia Mungu hapa ndani ya hii kanisa. Ni nani amesha kwenda mbinguni? Nani ameshakuwa mbinguni? Hakuna. So ukienda mbele ya Yesu na unaenda mbinguni na hujaijua, si usubiri yule aliyekuwa kule kuongoza, anajua njia, anajua kule ambapo anaelekea. So ndivyo rudi nyuma. Wewe ni mfuasi wangu, daima unapaswa kuwa nyuma. Sehemu yetu, Yesu anatutangulia, anatuelekeza. He's a trailblazer. Anatengeneza njia, anatuelekeza. Kwa hivyo siwezi kumtangulia, sijafika kule, sielewi. Na ndivyo Yohana anasema hakuna mtu yote ambaye ameweza kumwona Baba ila Mwana aliye katika kifua cha Baba. Anatuelekeza na anajua njia. Kwa hivyo tunaitwa kuwa wafuasi daima. Rudi nyuma, nafasi yangu ni nyuma. Siwezi, hakuna wakati wote ambapo nitakuwa mshauri wa Mungu ama nitadetermine mambo ya Mungu ati nimwambie sasa watu fulani ndio wanapaswa kuokoka, wengine wanapaswa kuwa jehanamu. Hakuna wakati wote. Mimi niweze kuwa mnyenyekevu, niweze kuwa mzingatifu na yale ambayo Kristo ameweza kunifunulia, nimfuate kwa utaratibu, kwa unyenyekevu, anielekeze. Na ndiyo anasema mimi ndimi njia, ukweli na uzima. Yeye ndiye njia ya kwenda kwa Baba, ndiye njia inayonielekeza kwa ukweli wote na wokovu na mambo mengine. Ndivyo there is that spiritual image and symbolism. Kurudi nyuma, nafasi yetu ni nyuma. Wakati wote tunaenda mbele, tunaingia katika sehemu ya shetani. Shetani ndiye Jumapili ya kwanza ya Kwaresma anamjaribu Yesu face to face, anamwambia, anamkodolea macho, anamwambia fanya hii, fanya hii, fanya hii, fanya hii. The moment tunajifanya tunataka kumtangulia Mungu na kumshauri na kufanya mambo mengine, tunachukua nafasi ya shetani. Hiyo inaitwa the accuser of our brethren. Mtu ambaye analeta division, diabolos, devil, one who divides, Satan, the accuser of our brethren. So ndivyo tuchukue nafasi yetu, na tumeambiwa kuna mambo matatu ili tuweze. Baada ya hapo sasa, amemwambia unayoyawaza ni ya kibinadamu, si ya Mungu. Analeta ufafanuzi. Ufafanuzi anasema mtu akitaka kuwa mfuasi wangu ajikane mwenyewe, ajitwike msalaba wake, anifuate. Mambo ni matatu katika ufuasi. Kuwa nyuma ya Yesu kunatualika mambo matatu: kuweza kujikana sisi wenyewe, self empty or self abnegation, ya kwamba siwezi kuingia kanisa na nikuje na tamaduni zangu, nije na mambo yangu ninayaleta, ninakuja kuyapokea ya Yesu. Life is a balance. Don't understand me or quote me out of context. Because we also say in the church there is what we call inculturation. How we can be able to blend culture with the gospel. That's given. It is not out of the way. That's why vitu zingine kama hii liturgical dance haiko katika nchi zingine. It's only in Africa because we are dancing church. Don't expect when the Rome upate liturgical dancers, they are not there.
Not part of them. Hakuna CWA, hakuna CMAK, CMA. Hizi ni vitu za Afrika. They appeal to us. Haiko. So every culture ndio inaitwa inculturation. Culture watu mumeona hata wakati Pope ameenda Papua New Guinea, ameenda Singapore, ameenda Indonesia, kuna culture ya wale watu. Ndio inaitwa inculturation. Not everything that is in our culture that was demonic or satanic, no. Because unajua hata sisi wa Afrika we are closer to the Jews than Europeans. Europeans tuangalie kama sasa Wagiriki. Wagiriki had plurality of gods. Whereas ukiangalia Africa communities wako tunakuwa na jina la Mungu mmoja. We are monotheistic. Every community mnakuwa na there is one kama vile wa Jews walikuwa na Mungu mmoja tu. Even most of the African communities wana jina moja la Mungu. Not plurality of deities like cultures kama Wagiriki, Zeus, Hermes na wale wengine, Apollo na wengine. Na kama sasa huyu Pan tumesikia siku ya leo. We had only one God. Tukiangalia the hierarchy of being, the hierarchy of beings, kutoka the supreme being mpaka the inanimate beings, kama mawe ambayo hayana uhai ndani yake. Hiyo tunaelewa vizuri sana. Ndivyo nasema ya kwamba ni vyema tuweze kujikana. Huwezi kuwa mchana huko kanisani unasali vizuri na usiku wewe ni night runner. There is dichotomy. There is dichotomy. Eh? Huwezi kuwa wewe ni Mkristo baada ya vile kuna tangazo linatangazwa ya kuandikisha watoto kwa ubatizo ama kitu kingine, huna namba hata ya Father Munyaka, lakini una namba ya mganga kutoka Tanzania. Si zinaandikwa kwa hizi vikingi za stima hizi, si ndio? Huna namba hata ya katekista, lakini unachomoka ukiwa kwa kikingi, unaangalia kusiwe na mtu wa jumuiya yako. Na hapa moto moto, injili wewe, moto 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 wapi? Namba ya mganga hata kuna namba ya askofu, namba ya katekista, hapa uko na namba ya mganga. Ati if you are single and searching, ati kama hujapata kitu, vutia kamba, vuta laini, takusho pate mtu, usiishi tu single hivi kama mshumaa, kama baba kwa nyumba. Tumsifu Yesu Kristo. Kujikana. Pili ni msalaba, sitaeleza, nilidokeza hapo awali. Msalaba ni ufunguo wa mbinguni. Ni msalaba tunasema ni kupitia kwake tulipokea neema, tulipata utakaso, tuliweza kupokea njia wokovu na tumeweza kupokea msamaha wa Mungu maishani mwetu. Kubeba msalaba hakumaanishi msalaba si mbao wala chuma. Msalaba unasimamia maisha yetu yote, majukumu yetu na miito yetu. Usinungunike kwa sababu ya wito wako ya kipawa cha umama, wito wako wa kuwa mama, wito wako wa kuwa baba, wito wako wa kuwa mzazi. Nakumbuka wakati wa corona, jua wakati mashule ilikuwa imefungwa na makanisa, nilipitia tu pale fulani. Bana, tuombe hii makanisa yafunguliwe na shule, watoto wanakula kama panya. Ndio wanakula kama wewe uliomba upate mtoto. Na baada ya kuona positive ya kwamba mtoto wako na appetite. Unajua pia tuangalie tuweze kuona, unajua mtoto asipokula ni mgonjwa. Baada ya kuona